Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala: wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabila Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnah fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah ويتعلمون ما يضرهم وما ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. عباد الله, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala akitutahadharisha na jambo la uchawi na jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kwenda kwa mganga au kuhani au mpiga bao au mpiga ramli, jambo lote lzima la uchawi akilitahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala, tena akilionya kwa ukali tabaraka wa ta'ala. Asema Allah subhanahu wa ta'ala: wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman, na wakafuata yale ambayo aliyoyasoma shaytan ala mulki Sulaiman, katika ufalme wa Sulaiman. Wama kafara Sulaiman, lakini hakukufuru Sulaiman, walakinna ash-shayatin kafaru, lakini shaytani yeye ndiye ambaye amekufuru. Kwa nini amekufuru shaytan? Yuallimuna an-nasa as-sihra, shaytani anawafundisha watu uchawi. Kwa maana ilmu ya uchawi ni katika ilmu ya shaytan, na ni ilmu ambayo imekuwa ni sababu ya shaytan kuwa minal kuffar, kuwa ni katika makafiri, akawa ni katika wale ambao waliowekwa mbali na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kuisoma ilmu ya uchawi ni katika jambo la haramu, amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Tena ni katika ilmu ya shaytan kuusoma uchawi, kuusoma uganga ama ukuhani au piga bao au piga ramli, ni katika jambo ambalo limekuwa ni sababu ya sheitani kukufuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuwafundisha watu uchawi. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala: wama unzila ala almalakaini bibabila Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipopeleka malaika wawili sehemu ya Babil, Harut wa Marut, wakawa malaika hao wanawaambia watu wama yuallimani min ahad, hawakuwa wakimfundisha yoyote malaika hao wawili, hatta yaqul, mpaka wakawa wanawaambia watu innama nahnu fitna fala takfur, hakika sisi ni fitna, msimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wakawa wanajifunza kupitia hao baina yale ambayo yanawafarikisha watu, baina mtu na kipenzi chake na mtu na mke wake, wanawatofautisha. Na haya ndio katika mambo yaliyokuwemo katika uchawi. Mtu anaenda kwa mganga au kuhani au mpiga ramli au mpiga bao, anataka kuyatafuta yale ambayo yatakayokuwa ni sababu ya kufarikiana baina ya watu wawili. Na hakuna ambacho kwa mganga kinachopatikana isipokuwa hupatikana ndani yake lile ambalo linalokuwa ni sababu ya kupelekea farqa baina mtu na mwenzake. Akaeleza mambo ambayo yatakayokuwa ni sababu ya kuingiza chuki kwake kwa mwingine, kwa sababu tu yale ambayo yanayopatikana katika uchawi na yanayopatikana kutoka kwa waganga, katika mambo ambayo yanapelekea alfarqu baina almar'i wa zawji, kupelekea tofauti baina mtu na kipenzi chake, baina mtu na mke wake au mume wake au na mke wake mwenza, inakuwa ni sababu ya kuleta farqa, au na ndugu zake wa karibu, kwa sababu haya ndio ambayo yanayopatikana kutoka waganga, wapiga bao, wapiga ramli na makuhani.
Hakuna ambacho anachokizungumza isipokuwa ni katika yale ambayo yanaleta farqa baina ya watu wawili. Wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawakuwa wao waganga wala wachawi hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa mpaka ipatikane idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mganga au kuhani au mchawi au mpiga bao, mpiga ramli, mwingine yoyote miongoni mwa sampuli zao wenye kuendana nao, wote hao mpaka wale ambao wanaodai ilmu ya nyota, wote hao katika wale wanaotoa siri za watu, mambo ya ndani ya watu, na mtu akataka atengenezewe mambo yake, hakuna ambacho wenye kuweza kumdhuru mtu mpaka ipatikane idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mganga au mchawi au mpiga bao au kuhani hawezi akatengeneza lolote wala akaweza kumdhuru yoyote illa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifunza wao yale ambayo wao yanawadhuru wala hayawanufaishi. Maanake wanajifunza ilmu ya uchawi, ilmu ambayo wao haiwezi kawapatia manufaa isipokuwa inawapatia madhara, wakaingia katika shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaachana na jambo la tauhid, la kutawakkal kwa Allah, la kumtegemea Allah, la kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, la kuelekea kwa Allah jalla wa ala. Wakaachana na Allah, wakaenda kwa waganga, wapiga bao, wapiga ramli, wakitarajia kwamba huko ndipo ambapo watatatua shida zao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Hao wameelewa ya kwamba wao wanafanya biashara ambayo hawana fungu lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akhira. Mganga anafanya biashara ambayo hana fungu lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akhira, hawezi akapata malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala bi'sa ma sharu bihi anfusahum law kanu ya'lamun.